Ninaitwa Inspekta Mary Gumbo, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto wilaya ya kipolisi Mbalizi. Jukumu letu kubwa kwenye dawati la jinsia na watoto ni kuhakikisha ukatili wa kijinsia na ukatili kwa watoto unatokomezwa. Sasa dawati la jinsia limeandaa sehemu maalum kwa maana ya vyumba rasmi kwa ajili ya kusikiliza malalamiko hayo. Asilimia kubwa ya jamii inapitia ukatili, lakini wana hofu ya kuja kwenye kituo cha polisi kueleza shida zao, wakiamini atakalolieleza litawekwa hadharani. Naomba niwatoe hofu. Unapokuja kituo cha polisi, ukishatoa taarifa, nimefanyiwa ukatili wa kijinsia, anatafutwa mtaalamu ambaye amesomea na ana mafunzo ya kutosha namna ya kukuhudumia wewe. Kama tunavyofahamu, kesi ya kubaka au ya kulawiti inahusisha viungo vya mwili wa binadamu ambavyo vinafunikwa na nguo. Huwezi ukavielezea hadharani namna ulivyobaka. Pale kaunta kuna ubao mkubwa, kila mtu akija analalamika pale, na ndo sehemu rasmi ya kupokea hoja mbalimbali. Lakini ukishasema nimefanyiwa ukatili, kuna chumba maalum na eneo maalum na mtaalamu maalum aliyepata mafunzo atakaye kusikiliza kwa usiri ambao unauhitaji wewe. Mheshimiwa ametoka kuongea, amesema kina baba wanapigwa lakini hawasemi. Ni kweli kina baba wananyanyasika na wanapigwa, lakini mwisho wa siku unaona amejitundika. Hilo lipo nalo. Kwa hiyo naomba niwatoe hofu kina baba, njooni, sisi tupo kwa ajili ya kuwapa huduma hiyo. Na kina mama pia, sio kama tunapendelea kina baba, hata nyinyi pia mje mtoe malalamiko yenu, msikae nayo. Mwisho wa siku unafikia hatua ya kupata afya ya akili, unapata shida mbalimbali ambazo zinapelekea magonjwa na wakati mwingine kifo. Naomba niwalenge watoto wetu wa siku ya leo. Nyinyi mnaenda kumaliza kidato cha nne, ni mwanzo wa safari nyingine ya maisha. Sasa huko mnakoelekea, kwa asilimia kubwa mtakuwa na uhuru mpana tofauti na sasa hivi. Tulikuwa tunaamini ni watoto, kuna baadhi ya vitu tunawakataza msifanye. Ukishafika level ya chuo, ukishafika level ya form 5 na form 6, unakuwa ni mtu mzima na hata wazazi wanakuamini sana, wanakuacha, unaanza kujitegemea. Lakini kisiwe kigezo cha kwenda kinyume na maadili yale ambayo tumefundishwa kwa wazazi, walimu na pamoja wale ambao tunawaona ni watu ambao wanaweza wakatusaidia. Mzingatie sana masomo bado huko mnakokwenda, ambako sisi tupo kunahitaji juhudi binafsi ili uweze kufanikiwa, uweze kuwa mwalikwa kama walioko hapa leo hii, na wewe ukawa unaitwa mtu fulani katika idara fulani. Sasa ninawasihi mabinti, muwe makini sana. Swala la kujihusisha katika mahusiano linaweza likapelekea ukashindwa kuendelea na masomo. Muwe makini sana unapoona kabisa kuna kijana anakufuatilia, mwambie muda wangu bado, nisubirie, nitakapomaliza masomo hayo yote tutaenda kuyafanya. Tarehe 29 mwezi wa 8 kulikuwa na uzinduzi rasmi mkoani Njombe, ukionyesha kuna kauli mbiu ambayo inasema mwambie kabla hajaharibiwa. Tunayesema aambiwe kabla hajaharibiwa, aliyelengwa ni mwanafunzi. Kwa nini tunasema tumwambie kabla hajaharibiwa? Anapomaliza darasa la 7 alionao anafanana nao umri, lakini akienda form 1 anakutana na wanafunzi wa form 2, form 3 na form 4. Sasa pale anaweza akajikuta anaiga zile tabia za wale walioko katika ile shule, nyingine si njema kwake, kwa maana ya kwamba anakutana na mwanafunzi wa form 3, yeye katoka darasa la 7 anaenda form 1, anakutana na mwanafunzi wa form 4. Yule mwanafunzi ameshakomaa kiakili, maisha anayoishi hawezi akafanana na yule mwanafunzi. Sasa yule mwanafunzi wa form 1 tunatakiwa tumwambie kabla hajaharibikiwa level ya elimu anayokwenda, anakutana na watu gani, wenye umri gani na tabia zipi, asiige zile tabia ambazo atakutana nazo mpaka hapo atakapofikia umri wa kuonyesha anajitambua na kuweza kufanya yale ambayo yanafaa kwake. Mwanafunzi wa form 4 ambaye tunamuaga leo hii anaenda kidato cha 5.
Au anaenda chuo, atakutana na wale ambao wana umri mkubwa kuliko yeye, ataanza kuiga matendo yasiyofaa. Ukiangalia kama vijana wanajihusisha katika mapenzi ya jinsia moja, ni kitendo ambacho ni kibaya sana. Baadaye utageuka, sio tena mwanaume, utakuwa mke wa mtu. Sasa how comes huna maumbile ya kike, lakini unaenda unaitwa mke wa fulani, mwanamke wa fulani? Imekaaje hiyo? Ni mbaya eh? Sasa ninawasihi watoto wa form 4 mnaomaliza leo, kila mmoja ajichunge kwa nafasi yake, anataka kuwa nani. Mheshimiwa ameongea, waheshimiwa wameongea, nataka kuwa daktari, nataka kuwa mwalimu, nataka kuwa meneja wa kampuni fulani, nataka kuwa mkurugenzi, nataka kuwa engineer, nataka kuwa daktari. Huwezi ukafikia ndoto zako kama utakuwa umejihusisha katika mahusiano ya namna hii.
Kwa jina naitwa Katson Kaminyola. Sisi kama wazazi tunasaidiana kuwalea watoto, tunasaidiana na walimu kwa kufuatilia nyendo zao, hasa watokapo shuleni, kuangalia wameandika au hawajaandika. Kiona mtoto analegalega, naonekana kama haandiki au haeleweki, ripoti hazieleweki, ni kwenda shuleni kuwaona walimu wahusika, kupata taarifa zake zaidi.
Kuhusu suala la maadili, kama ambavyo jeshi la polisi na wazazi na walezi, viongozi mbalimbali wametoa mwito hapo, namna gani tunasaidiana ili kuhakikisha watoto wanalelewa kwenye maadili, tusione ushoga mara usegaji mara vitu gani kama hivyo kwa watoto wadogo, wengine vinashuhudiwa mtaani huko, tunafanyaje?
Ili watoto wawe na maadili mazuri, tunajitahidi kuwaelekeza kwenye mambo ya kiimani, kwenye dini, kwamba washike sana elimu ya dini ili wawe na maadili mazuri. Tunawaelekeza sana sana wafuate mambo ya dini kwenye imani, ili angalau kule tunajua kule kila kinachoongelewa ni kina maadili.
Kwa majina naitwa Rita Alexander Kihanzo, ni mkazi wa Mbalizi hapa hapa, natokea mtaa wa Shigamba. Kwa kweli mimi binafsi nimependezewa sana, sijawahi hudhuria, lakini kwa leo nilipofika nimebarikiwa sana, maana ni mengi yaliyozungumzwa, nimekuta ni kweli yapo. Watoto wetu wanatendewa isivyo, watoto wetu wakitoka nyumbani wanatoka wakiwa vizuri, lakini wakienda shuleni wanafika wanabadilika haraka kufuatana na rika mbalimbali ambazo wanazikuta pale. Kwa hiyo watoto wetu wakifika kule wanaharibiwa. Nimeshukuru sana kusikia kuna nani huyu polisi jamii anaposema kwamba inatakiwa tuwasaidie watoto kabla hawajaharibiwa. Naomba hili kwa kweli kuanzia leo niendelee kwenda kulifanyia kazi hata kwa majirani zangu na wajukuu zangu. Mungu tu aendelee kutusimamia ili watoto wetu tuwafundishe wapate kupata maadili mazuri na kutimiza malengo yao wakiwa shuleni.
Kumekuwa na baadhi ya watu ambao wanafumbia macho hivi vitendo. Sisi tunaona ni vibaya, lakini kuna watu vikitokea wanamalizana kindugu, mnakaa na kina Kaemba, mnakaa na vitu kama hivyo, watoto wanashindwa kutimiza ndoto zao. Sisi wazazi tunatimizaje wajibu wetu?
Hayo yapo, ni kweli tumekuwa tunabebana, lakini tunakuwa tuwatendei haki wale wanaokuwa wamefanyiwa vibaya, hatuwatendei haki. Nafikiri kikubwa kwa sasa hivi tuendelee kuwa tu, yani tuwe makini nao, hakuna cha jamaa, hakuna cha jirani. Litakapo ubovu kama ukitokea, twende nao ana kwa ana, ili hivi vitendo vitapungua siku hadi siku.